Moja katika faida za Sheikh Yahya Hussein kwangu mimi, wengi mnakumbuka, japokuwa wengi hamjui, lakini wengi mnakumbuka. Kulikuwa na miaka mimi nafanya kazi, nimeajiriwa, mnakumbuka eh? Tena dereva, naendesha fuso, mnakumbuka kipindi kile? Nishamaliza kusoma, nimerudi hapa nikasomesha kidogo, maisha yakawa magumu magumu. Atokea mmoja rafiki zangu ananipenda, mapenzi yake akanipa kazi, nikawa nafanya kazi, napita humu na lori 18 fuso. Saa hizi saa nyingine kama ingekuwa sio niko Dodoma, saa hizi niko Singida, nimelijaza mzigo sawa, napambana nalo. Subhanallah, Mungu amrahamu Sheikh Yahya. Siku moja akaniambia, bwana, kanikuta pale nakata, naenda petrol station nikatie diesel. Nakumbuka nilikuwa nakwenda pale kunaitwa Dakawa Mbigili, kuna makambi ya jeshi kule, nilikuwa na mzigo napeleka kule. Sijui mnajua kuna kambi ya vijana na ile nyingine. Basi nilikuwa na mzigo napeleka. Akaniona, akamtuma aba. Ah, yule si Walidi yule? Ambaye ndio yeye yule. Kamuite. Nikapaki pale nikaenda. Ananiambia, Walidi, wapi? Sasa tutamwambia nini mtume sisi? Wallahi billah. Mungu amrahamu. Nalikumbuka ile. Sasa si hatari. Tutamwambia nini mtume sisi? Tunakuacha wewe. Uwezo wako tunaujua sisi. Na sisi tumeridhika, tunakuona unafanya kazi hiyo, ufanyi kazi ya kumtangaza mtume. Acha kazi. Neno lilikuwa kubwa sana katika nafsi yangu. Ndio maana nalikumbuka kila wakati. Nikamwambia basi shekhe, wacha nipeleke mzigo wako, nikirudi nitakuja. Nikamwambia fanya hivyo. Nikapeleka. Nikarudi nikamfuata. Akaniambia acha kazi. Kwani kule unapata bei gani? Unapata? Nikamtajia mimi ninachokipata kule. Sikitaji sasa hivi kwa sababu mtashangaa. Mtashangaa. Sitaji. Na hasadi zipo. Akaniambia basi njoo ukichukue hicho kila wiki siku ya Jumatano hapa njoo kwangu kichukue. Wallahi billahi, ilikuwa kila wiki ikifika Jumatano saa 9 nakwenda kwa Sheikh Yahya, ananipa ile pesa mpaka siku alokufa. Ananiambia ni hela ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nakupa hela ya Mtume. Mtume anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hata ukimjaribu yeye anakuja kweli. E bwana, nyie mnayoyakataa mambo haya, hebu mjaribini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kweli mimi nimechukua pesa ile kwa Sheikh Yahya, naye hajaniambia hata siku moja sina. Na wakati mwingine kwa namna nilivyolelewa mimi nilikuwa sendi, au yeye anasafiri. Ile siku ya Jumatano ilikuwa nikienda pale, yeye hayupo, yupo katika mishemishe zake. Inaweza kuwa wiki mbili tatu. Akirudi ananilipa zote. Ananilipa? Siku moja akaja nazo mpaka kwa mamangu Bi Mwalimu kule, kija kazi binti Mwinyi Gogo. Akaambia Walidi anataka kunitia motoni mimi na hela mtume hii, hataki kuja hela yake. Akaniachia pale hela wiki tatu. Nimejifundisha mambo mengi sana kuhusiana na huyu Mtume Muhammad. Toweni sadaka hizi, mpeni mtume alafu muone anakurudishieni ngapi. Mnataka aya na hadithi? Leo mtihani mkubwa wageni. Mtu akija baada ya kusema alhamdulillah wa ni'mal majiu jaa, unaanza kusema mtume ataondoka lini huyu? Maisha haya, haya ndio maisha ya kukaliana kweli. Leo ana wiki ya pili haondoki kweli, tunajijua. Baada ya kufurahi kwa ujio na ugeni, unaweza kumpigia hesabu, na ukitoka nenda kumtangaza huko, bwana nikopeshe 20,000 na wageni bwana wako nyumbani hawaondoki. Kwani ana kwao? Tunawafundisha mpaka watoto wetu wanachukia shangazi zao, hasa wanawake. Akijua na wifi yake anataka aondoke siku ya pili. Qira dhaif, Qira aduna, pokea wageni. Wageni ni baraka. Watu waliotangulia ilikuwa haoni raha akiondoka mgeni nyumbani kwake hajakuja mwingine. Na kila nyumba zamani kulikuwa na chumba kinaitwa chumba cha wageni. Leo hatuna vyumba vya wageni majumbani. Vyumba vya wageni. Lakini mimi nimeishi katika majumba ndani kuna vyumba vya hajulikani atakuja lini, lakini kishatayarishiwa godoro lake, mkeka wake, mswaki wake, msala wake wa kuswalia, na akija ndio bwana hapa chumba chako. Akiondoka anakuja mwingine. Tumemwacha Mtume katika hayo sallallahu alaihi wasallam. Majumba yetu balaa tu. Mtume Muhammad alikuwa yaksibul ma'duma. Yaksibul ina maana nyingi sana, lakini ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake ni msaada kwa jamii huko nje, ya tabia njema, maneno mazuri, yani akiwapa watu ambao kwamba havipo vitu, tabia zake zilikuwa nzuri, akisifika kwa tabia nzuri, mkweli, mvumilivu, ana hikma, mpole, ana subira, ana kila kitu. Unachomjaribu Mtume katika tabia unamkuta yeye ndo mwenyewe. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Leo tabia njema mpaka zimekaribia kusahaulika. Leo tuambie, hebu tutajie tabia njema tano tu, unaanza kufikiria. Hebu tutaje tano tabia njema, makarimul akhlaq tano tu. Umeona, tunazitafuta kwa sababu azimu mtaani. Hata sifa ya ukarimu hatuna. Ukarimu, watu wote wanataka wapewe, hakuna mwenye sifa ya kutoa. Kutoa kila mtu ukimwona, vipi bwana, unakuja kuwazima majamvi matangani, sasa utafiwa mpaka lini? Toa upewe, toa. Unakaa kutwa masaa 24 hujatoa japo 1000 kumpa mtu, na unakutana na wahitaji wengi, toa 1000 tu. Falyunfiq dhu sa'atin wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Hebu tujilazamishe sifa ya ukarimu, kutoa. Ukitoa unapata zaidi ya ulichokitoa. Watu walitoa mpaka wakawa hawana kitu, siku ya pili wakapata zaidi na zaidi. Fanya tajriba uone ukitoa unapata ngapi. Hatutoi. Basi tumekosa ukarimu mpaka misikitini. Kila siku tunapokea watu misikitini kwa ajili ya haja za misikiti yao, tunawawekea mlolongo. Mimi sisi wenyewe hapa hatuna luku, sisi wenyewe hapa hatuna imamu mshahara sijui nini, sisi wenyewe hiyo, sisi wenyewe, sisi wenyewe akina nani? Tusaidiane, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi. Watu walipeana au waliopita walikuwa na sifa ya hidaya, na ndio maana walipendana. Tahadu tahabu, tahadu, peaneni mtapendana. Lakini sasa hivi hatupendani kwa sababu hatuna sifa ya kupea. Ukitaka kumchuma mtu akupende, mpe. Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wal bu'di ala man ya, mpe. Mkarimu mtu atakupenda. Leo hatupendani bwana, tena tunaongoza kutopendana sisi. Na ukimpa mtu mtaa mzima unajua umekuwa huyo mtu siku anakuja bwana, vipi bwana, mbona umekuwa mnyonge? Sasa nimealikwa kanzu, nimealikwa shughuli ya harusi, lakini sina kanzu ya kwenda maulidini kwa kwenye harusi. Una sababu gani? Mimi nina kanzu chungu mzima bwana, njoo uchukue. Akajua ndugu yake anampenda, akaenda kumpa kanzu, akaenda harusini. Kumbe na yule aliyotoa kanzu naye kaalikwa kule kule. Ilikuwa tabu kubwa sana. Vipi bwana, mbona umekaa hivi? Kaa vizuri, haichaniki hiyo. Hiyo nimenunua jida hiyo bwana, haichaniki bwana. Nyosha miguu bwana, wewe unakaa hivi bwana, jiachie bwana. Mpaka watoto wajue kama kanzu ya kwazima. Watu wanasikia mpaka akajuta yule. Ndio tulikuwa sisi sasa hivi. Umpe mtu kitu alafu ukabaki na wewe, Iwe na ile sifa aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoa kulia kushoto sijui, hatuna matangazo. Yule mimi yule Mtume hakuwa hivyo. Mtume alikuwa na sifa hiyo ya kutoa, ya ukarimu, uvumilivu. Alikuwa na kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mudaratu nas, kuishi na kila aina ya mtu, kuishi kila aina ya mtu. Sisi tumekosa hiyo. Kuna watu sampuli fulani tu ndio unaweza kuishi nao, kinyume na wao huwezi kuishi nao. Unataka kuishi na watu fulani tu, wakija wengine hao huwawezi. Muislamu hayuko hivyo. Mtume Muislamu sifa yake ni tawassut, basit, ni maji. Anayekuja yoyote, kwa sababu yeye anamtaka yule awe kama yeye, anampokea, anampokea mpaka anamwambukiza tabia yake yeye. Siku mbili tatu wanaotoa wanashangaa, huyu alikuwa avai kofia, mbona anavaa kofia? Kwa sababu ya yule alikuwa akivaa kofia aliyokaa naye. Sisi baada ya watu kuwavuta kwa tabia zetu, tunawafukuza kwa tabia zetu mbaya. Muislamu hivyo. Muislamu aliompata Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana sumaku. Akitokea mbele za watu wanasema radhina bil amin, huyu hasa ndio tulikuwa tunamtaka. Huyu alikuwepo wapi? Muislamu hana tabia ukitokea so au wanaudhu billahi minash shaitani rajim, kaja huyu sijui kama tutasalimika hapa. Na kweli hawasalimiki watu kwa dakika 5 tu atakayekaa pale patavurugika pale kakae, dakika zake 5 tu watu wametukanana, wameibiana, kisa kaja yeye. Hana utuvu kwa kuja kwake, watu hawatulii.